Shauri yako, hisi tumeshaanza kurekodi.
Ha, umeanza?
Mambo vipi?
Yes, poa. Ah, sijaifanya.
Interview yako ya kwanza hii. Karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa.
Si tuanze na ile za mwaka mpya, za Valentine, sijui za zote mpaka sasa hivi.
Zozote zile poa kabisa.
Yeah. Kwa mtu ambaye akufahamu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mariagoreth Ndaro. Mhm.
Kwenye social media unatumia akaunti gani?
Natumia Mariagoreth Ndaro hivyo hivyo.
Kwa watu ambao maybe wanakufahamu au wanakuona kwenye social media, ni kwamba moja ya kitu ambacho umekuwa unafanya kwa muda mrefu ni masuala mazima ya content ambazo zina involve masuala ya kusafiri.
Ndio, ndio.
Kwa nini umechagua masuala ya kusafiri?
Kwa sababu napenda kusafiri.
Ndio.
Napenda sana kusafiri.
Katika kusafiri umesha kwenda maeneo gani? Mara tuanze ndani ya nchi kwanza.
Ndani ya nchi nimeenda sana Zanzibar,
Sasa unajua umeshaenda zaidi mara 50 hiyo.
Arusha. Zanzibar siwezi hata kuhesabu nimeenda mara ngapi. Ehe. Nimeenda Uturuki nimeenda mara mbili na Ufaransa nimeenda mara moja.
Okay.
Yeah.
Na katika content za masuala ya traveling, kitu ambacho wengi tunakiogopa au tunaogopa kufanya masuala ya traveling ni gharama.
Ndio.
Japo kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao mnapo travel mmezungumzia kwamba gharama huwa zinakuwa ni nafuu.
Mhm.
Sasa gharama zinakuwaje uhalisia kawaida?
Kwa mfano mtu kama ukitaka kuanza kusafiri, usianze kufikiria gharama. Yaani usianze kufikiria kwamba labda kusafiri ni expensive. Kama mtu anayetaka kuanza kusafiri, anatakiwa kuanza kusafiri local.
Ndio.
Namaanisha kwamba uanze kusafiri maeneo yale ya karibu. Kama hapa Dar es Salaam, unaweza ukawa unasafiri unaenda Bagamoyo, ndo baadaye unaanza kwenda Zanzibar. Kwa hiyo kama ukisema unaanza kusafiri local, it's not that expensive. Kwa sababu unaweza ukatoka hapa labda unataka kwenda day trip, ukaenda labda Bagamoyo, ukaenda kutembea au ukaenda Kigamboni, ukaenda kutembea.
Yeah.
Sio expensive kihivo.
Ndio.
Yeah.
Na unavyosema sio expensive, yes, inawezekana sio expensive upande wa nauli, lakini vitu vingine vinavyokuwa associated, logistics zake zinakuwaje?
Mm.
Kwamba inabidi utafute mtu ambaye ana tour guide, au ni kwamba ni wewe kama wewe tu unakurupuka unasema naenda sehemu fulani, unaangalia maji, unaangalia kivuko, unarudi, au utaratibu unakuwaje kawaida?
Ni mimi kama mimi tu naamua tu kama leo labda niende Kigamboni nikatembee. Sio kwamba nakuwa na tour guide.
Okay.
Yeah.
Na content kwa upande wako wewe unavyoweza kuzirekodi, unajirekodi mwenyewe au una professional mtaalam kama vile Diamond anatembea na Lukamba, au inakuwaje upande wako? Sababu ukiangalia picha zenu kwenye page za watu ambao wanasafiri ni very clean, zinaonekana video zimeenda shule. Mnafanya kwa kutumia mambo gani mpaka kuona
Mi kwa mfano natumia simu tu, natumia tu simu yangu, nakuwa na application za kuedit picha hivyo. Sio kwamba labda natumia labda kamera labda kubwa, hapana, natumia simu yangu tu na kuedit, natumia kuna application nazitumia kwa ajili ya kuedit posti zangu.
free au paid?
Kuna ambazo ni unalipia na zingine ni free.
Okay.
Yeah. Kama ya kulipia ni 14,000 kuedit posti zako kwa mwezi.
Kwa mwezi au kwa mwaka au kwa mwezi?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Unaweza, I mean, kuzungumza tu kwa sababu nyinyi ni brand kutoka mnapa promotion ya.
Siwezi kusema sasa hapo ni brand gani.
Yeah.
Ehe.
Katika masuala hayo ya kusafiri ni kwamba kuna watu ambao mnafanya living kupitia, ni mnaishi kipato chenu kupitia masuala ya kusafiri, kwamba either mlianza kama ni hobby, baadaye mmepeleka katika masuala mazima ya kama ni income.
Ndio. Yeah. Yeah. Mimi nilianza kama hobby, nilikuwa napenda kusafiri. Na nilivyokuwa labda nikitoka mtu anakuuliza hiyo ni sehemu ya wapi? Unakuta labda umetoka labda umeenda labda Kigamboni ama umeenda Bagamoyo, mtu anakuuliza hapo ni wapi kwa sababu unakuta sometimes hujatag hiyo sehemu. Watu wengi sana wanakuuliza, alafu ukiwaelekeza unakuta wengi wanakuwa wanaenda hizo sehemu. Kwa hiyo nilivyoona kwamba watu wanapenda safari, wanapenda kile. Kwa mfano labda naweza nikatoka nikaenda sehemu watu wengi sana wakaniuliza kwamba hapo ni wapi. Umeona, nikawaelekeza na wakaenda, na naona kabisa nimeenda Mariagoreth, nimeenda hapa jamani pazuri nini na nini. Kwa hiyo unakuta una influence watu kusafiri. Nikaona kwamba nianze kufanya na mimi kama Sehemu ambayo naweza kupata kipato, kufanya kile ambacho ninachopenda, lakini pia nikaweza kutengeneza pesa.
Unapataje hela katika business yako, au mtu akitaka kusafiri na wewe ukawa ndo akachagua service yako kupitia, unatoa service zipi na mtu au kama average hata isipokuwa ni specific au ukitaka kwenda specific, huwa gharama zinakuwaje kawaida? Yani kwamba mimi nataka kusafiri kwamba then
Mimi kwa sasa watu huwa wananiuliza kwamba labda wanataka niwape zile package, labda ni wasaidie labda kuandalia hizo package za kusafiri. Kwa mtu mmoja mmoja sijaweza kufanya, lakini nimefanya za groups. Yeah. Kwa mtu mmoja mmoja labda anayekuja labda watu wawili kuwafanyia labda consultation kwamba waende sehemu fulani, watembee sehemu fulani, sijawahi fanya. Ndo naanza of course. Lakini nimefanya kwa group.
Kwenye grupu mmefanya, unafanyaje kwenye grupu kawaida?
Yeah. Kama group unakuta labda watu wanasema kwamba wanataka kusafiri, una organize labda kama wako labda kuanzia watano, na mimi labda na post na tafuta watu wengine, tunasafiri kwa pamoja.
Recent imeshafanya trip ya kwenda wapi na wapi?
Recently nimefanya trip ya Zanzibar. Na sasa hivi tena kuna trip inakuja mwezi huu hapa wa tatu.
Ukiangalia mapokeo yalikuwaje?
Unajua kwanza Watanzania hawapendi kusafiri. Yani unakuta mtu anaona kusafiri, kwanza kwa Tanzania kusafiri mtu anaona ni luxury sana.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo anaona ni kitu ambacho labda yani anaona kama labda anapoteza hela, anafanya nini. Kwa hiyo hata mwamko wao, mara kwanza mwamko wao ulikuwa uko so sana, lakini sasa hivi naona watu wengi wanapenda kusafiri. Kwa hiyo unakuta hutumii nguvu sana kuwaelekeza watu kusafiri.
Kwa mfano kama hiyo safari ya Zanzibar, kama ni ya grupu, gharama mfano mnaenda kwa siku moja, mnakaa wiki, mnakaa siku ngapi, na gharama ina range kiasi gani mfano?
Yeah. Yeah. Sasa gharama inategemeana sasa na sehemu ambayo mmechagua. Huwezi kusema kwamba labda ukawa na specific amount.
Yeah.
Yeah.
Lakini inawezekana kwa mtu wa kawaida.
Inawezekana kwa mtu wa kawaida kwa sababu ni trip ambayo unakuta labda ina activity nyingi na nzuri. Kwa hiyo mtu yeyote na pia kwamba sio kwamba unaweza ukasema labda unaandaa trip leo kesho kutwa mnasafiri. Huwa unakuta labda kila baada ya miezi mitatu labda ndo unatangaza trip. Kwa hiyo mtu anaweza akalipa kwa installment. Kwa hiyo hiyo inasaidia mtu, unaweza ukasave kidogo kidogo ukasafiri.
Okay.
Yeah.
Na umeshaanza kufanya utaratibu wa safari za kwenda nje ya nchi za makundi au bado hujazifanya?
Bado sijaanza kuzifanya lakini ninatarajia kuanza kuzifanya mwaka huu. Nitafanya.
Unapeleka wapi Burundi, unapeleka wapi?
Nitapeleka Uturuki kwa sababu Uturuki nimeenda na pia kuna sehemu nazijua. Kwa hiyo yani ninaweza nikamuongoza mtu. Unajua huwezi kumuongoza mtu kama wewe sehemu hiyo hujafika.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima ufike kwanza ndio uweze kumuelekeza mtu. Sio wote mnafika hiyo sehemu wote wageni.
Okay.
Yes.
Na hiyo unatarajiwa kufanya mwaka huu au mwaka kesho?
Mwaka huu hapa nitafanya.
Okay.
Yes.
Na lakini vile vile umekuwa unasafiri peke yako, yani travel solo katika mazingira namna ile pale.
Yeah.
Una afford vipi kusafiri wewe kama wewe? Kwa sababu huwa tunaona kwamba kuna baadhi ya YouTubers au baadhi ya watu wa TikTok au watu wengineo wanakuwa wana partnership na mahoteli, wanakuwa na partnership na airline, wanakuwa na partnership na mabasi, vitu kama vya namna ile pale.
Yeah.
Kwa level ya Tanzania, umeshafanya hizo hata bila yani kama unapata hizo partnership na hizo discounts ili kuweza kusaidia, au ni kwamba una gharama zote za kwako, huwa inakuwaje hapo katika upande huo?
Kwa Tanzania mi naona kwamba watu wengi hasa ma influencer travel creator wa Tanzania wengi unakuta anaenda hiyo sehemu labda anawacheki ama wanamcheki na wanataka uende ukalale pale for free, lakini watengenezee content hivyo, most of them.
Okay.
Lakini ukisema kwamba labda uambie price zako, unakuta mtu ana crash hivyo.
Kwa mfano, okay, mimi nataka nitengeneze content
Yeah.
huwa kawaida, najua kila idea inatofautiana na bei yake, lakini ranges huwa zinakuwa.
Yes.
Kuna mtu anasema bwana, mimi nikitengeneza reel 5 bila kuziposti kwangu ni kiasi fulani.
Yeah.
Yes, bei inapanda inaongezeka kutegemea na reel ya aina gani, kama inakwenda kupiga baharini au ya nini.
Yes.
Lakini vile vile kuna mtu anasema bwana, reel 5 nikiposti kwangu vile vile kuna bei inatofautiana.
Yeah.
Average inakuwa ni kiasi gani mtu akitaka kufikiria kutumia content creator kama wewe aweze kubudget?
Mimi kwa mfano kwa posti tatu nafanya dola 150.
Okay.
Ehe, hiyo mimi ni post kwenye peji yangu na nitagi nani yako, property yako. Lakini kama ukitaka labda nikutengenezee tu bila kupost na kutumia, utanipa $50.
Okay. Bila kupost. Okay.
Yeah.
Yeah, reasonable.
Yes.
Kumbe tunaweza tuka afford, eh.
Utanipa $50, ina maana hapo kwa post mbili.
Kwa posti mbili kuzitengeneza bila kuunda kuna nini?
Yes. Kuzitengeneza bila kutagi chochote kile.
Okay.
Yes.
Okay. Kumbe ni vitu ambavyo vinawezekana. Sema kipindi fulani watu wanaogopa kwa sababu ni kwamba hatujui.
Yes.
Unaona? Sasa sijajua umejipanga namna gani kwa ajili ya kutumia peji yako katika kutangaza service yako.
Unajua kwa Tanzania kama nilivyosema hapo, hiyo sijawahi tangaza kwamba labda unakuta labda mtu akikucheki akisema labda naomba unipostie labda na hoteli yangu hii hapa nataka tufanye kazi. Unakuta ndio hivyo, sometimes wanakuambia kwamba uje tu ulale. Sasa mtu unafikiria uende ukalala hapo. Unajua ukiwa content creator utataka upendeze, uvae vizuri, utumie nauli, yeah.
Yeah.
Ufikirie pia kitu cha kupost. Unajua kutengeneza content sio unaweza ukakurupuka tu ukatengeneza content, inahitaji utumie akili kwamba hii sehemu nijue sehemu yake iko hivi, kwa hiyo niandae content ya aina gani, kwa mazingira haya niandae content ya aina gani. Kwa hiyo unakuta unatumia muda na pia unatumia pesa. Most of the time unakuta mtu bana anakucheki anakuambia tunaomba uje labda hoteli gani kwangu ukalale. Sasa mtu unaenda kulala hoteli, wewe una shughuli nyingine?
Yeah.
Uende tu kulala for free.
Unless others ulikuwa nasafiri unaenda ile eneo on your own tayari,
Ehe, labda unless kama ninasafiri naenda hilo eneo, nitakwambia sawa, I have time na nitakuja, lakini sio kwamba natoka huku Dar es Salaam natoa kama ni nauli, nalipa kila kitu, mavazi na nini, alafu unaenda tu unatengeneza content just kulala tu bure, wakati unaweza ukalala pia nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza ukaona most of the time labda ninavyokuwa ninamtumia, labda unakuta mtu media kit anapotea. Ni wachache sana ambao wana respond.
ila kwenye peji yako kuna wengine ambao wanaandika pale kwamba bwana, for business inquiry kutana na hii hapa, au these are the business services zinazozitoa.
Yes. Yes.
Wewe umeshafanya hivyo?
Mi sijawahi fanya. Unakuta tu mtu akinicheki namtumia media kit yangu.
Kwa nini hujafanya hivyo? Unasubiria nini?
Nitafanya basi.
Kabla hii post haijaenda hewani kwa sababu unaweza ushangaa wateja wanakuja safu. Yeah. Kwa hiyo yeah, hiyo inasaidia kiasi fulani kwamba mtu anajua kabisa kwamba okay, nikija hapa hata bila kuweka prices kwamba these are the services. Kwa mfano kuna mtu mwingine hajui kwamba unatengeneza reels for business.
Yes.
Unaona? Anaona una reels nzuri, mtu anaweza kamuuliza mtu mwingine anaogopa sema maybe hiyo ni lifestyle yake katika mazingira yale pale, lakini kama ukiweka pale bwana, for business reels na naweza kufanya reels katika mazingira hayo hapo, yani zile unazozitoa kama individual au group travel, kama ni NMB, NBC wanataka bwana, nataka tuandae get together au sijui nini, waende sijui mbuga gani ya wanyama, wanaweza kukufuata.
Yeah. Ndio.
Ukiweka pale specific itafanya vitu vya namna hii hapa, inakuwa ni inasaidia kwa namna moja namna nyingine.
Yes.
Ukiachilia content creation, kuna any other way unayoweza kuwa ni source of income au ndio main?
Mimi nafanya content creation lakini pia ni mjasiriamali, nauza vipodozi. Yes.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia kuuza vipodozi kama ujasiriamali, entrepreneurship na content creation, ipi ni pasenti kubwa ya livelihood yako, yani income na vipodozi?
Income ni vipodozi. Yeah. Kwa safari maybe miezi labda 5 ijayo au 6 ndo nitaanza kuona nani.
Umesha jaribu kuongea, sijajua katika content creators katika upande wa Instagram, na uzoefu mkubwa sana kwenye YouTubers, lakini katika Instagram, mfano mna tamaduni ya kwa ajili ya collaborate ile pale, kuongea ile detail bwana, how much do we charge, how the process, yani mna negotiate, yani behind the scene mnakuwa na kama sio association per se, lakini kama a certain type of friendship in a business related katika kuhakikisha kwamba mnazidi kwenda mbele zaidi.
Ah, hiyo hamna.
Yeah.
Hamna.
Okay.
Kwa Tanzania sijaona content creator labda wakisema labda wanataka kukutana get together wa discuss kuhusu hii business ya social media.
Hasa kwenye content creation.
Okay.
Yeah.
Na unaona changamoto ni nini? Kwamba kila mtu anaona kwamba anachokifanya anafanya at the peak, au kuna mtu mwingine anaogopa nikienda nikitoa silaha zangu za maangamizi ninavyofanya, au ni kwamba mwingine anapiga mahesabu kwamba "Ah, I have no problem so far," kwa sababu unaona kama una income nyingine hii hapa unafanya also for fun, lakini inakupa income.
Oh, yeah.
Tatizo unaona kama ni lipi? Kwa nini haijafika katika level ya namna hiyo hapo?
Tatizo unakuta kwa mfano naweza nikasema kwamba labda ile unakuta mtu anaona mimi nimfuate huyu niongee naye labda tutoke tufanye nini, si unajua. Alafu content creators wengi ni wasichana na sisi wasichana tunajijua. Kila mtu anakuwa anajiona sitaki kumwanza huyu ataniona kwamba labda nimejisogeza sana kwake. Yeah.
Okay.
Lakini ni kitu kizuri sana kama tukiamua kushirikiana tukadiskasi kuhusu kufanya biashara.
Yeah, kwa sababu hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa, japo kuna changamoto kubwa. Upande mwingine ni mambo ya equipment ambazo unazitumia. Yes, unasema unatumia simu, lakini mtu anaanza kama sasa hivi
Yeah.
inakuwaje anavyoenda kuanza mambo, yani kwamba anahitaji kuwa na tripod, anahitaji kuwa na vitu gani ambavyo ni basic ambavyo atakuwa navyo katika kuanza?
Anahitaji kuwa na simu yenye kamera nzuri, anaweza akaanza.
Okay.
Yeah. Na tripod kama yuko solo, anaweza akaanza.
Okay.
Yeah. Anaweza akaanza kufanya. Kwa sababu pia mimi huwaga nakuwaga na madarasa ya content creation online, nafundisha watu pia.
Yeah. Na unayofundisha unafundisha vitu gani?
Nafundisha how to post, vitu gani uposti, vitu gani usipost. So kila post unaweza tu ukaamka tu asubuhi ukasema na post hii, hapana. Unatakiwa ufikirie labda katikati ya post na post ni post kitu gani, niweke kitu gani. Yaani so unapost labda mapicha yako yote, unapost mapicha yako. Unatakiwa uangalie.
Sasa mbona unatusema sasa? Eti.
Yes.
Maana tukiamka umeona Mandonga kampiga mtu kazi, unadondosha naye video, unaweka picha ya Mandonga pale. Eh, Mandonga.
Sasa unakuta wewe kila mtu kama unataka kuwa content creator, yani content creator ni lazima uposti kitu kizuri na kisafi, kinachoeleweka. Sasa wewe ni tofauti. Umeona?
Maana sisi tunadondosha tu sisi.
Wewe unataka kufanya content creation, uwe content creator wa lifestyle, alafu wewe unaposti mambo ya mandonga, si mambo ya nini?
Mtu kazi.
Mtu kazi. Hapo tena inakuwa hatari tena, upati sasa hata ile audience ambayo unaitaka. Yeah.
Okay. Na hiyo mfano hizo class ambazo unazitoa unachaji kiasi gani?
Yeah. Huwa nachaji 20,000 tu.
Just 20,000.
20,000 tu.
Okay.
Yeah.
Na wanafunzi mafanikio yao wanazungumziaje ambao wameweza ku
Mafanikio yao ni makubwa sana. Yeah, mimi mwenyewe najifunza kwao, wanafanya vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo tuanze kwa
Baadhi yao, yani nimefundisha kama madarasa 4, ninaona baadhi yao wamebadilika sana hata wanavyopost, wananiambia kwamba wanapata DMs hivyo za watu kutaka kufanya nao kazi. Yeah.
swali la kizushi kwamba inamaanisha kwamba kila anayetaka kufanya content creation sasa kwa madada lazima awe sister do.
Yeah. Sasa jamani, si lazima upendeze. Lazima upendeze, uvutie sasa. Huwezi kusema kama unataka uwe content creator labda wa skincare, alafu wewe tena ueleweke.
Ngozi kama ya kwangu hapo, ngozi utafikiri umepigwa na radi.
Ngozi inagamba. Haiwezekani.
Unaona hapo unataka utani.
Yeah, unaita utani.
Okay. Na umeanza kufanya hiyo kwa muda gani so far?
Nini?
Content creation katika level ulionayo sasa hivi umefanya kwa muda gani?
Mimi nimeanza kufanya toka mwaka 2017.
Yeah.
Yeah. 2017 nilianza kufanya. Nilikuwa na akaunti yangu ikawa hacked, ilikuwa ina followers 17,000, nikaanza upya. Kwa hiyo akaunti yangu nikaanza nayo upya tena.
Uh-oh. Okay.
Yeah.
Na umeshajenga kama account na mle pale na kuwa hacked. Unajiandaa vipi usije kuwa hacked tena? Au hacking ya kwanza ilitokana na sababu zipi? Yani kwamba kuna makosa uliyofanya wewe?
Kuna makosa niliyafanya, email nilisahau password, namba pia nilikuwa nimeiunganisha pia nilikuwa nimeisahau afu nikaacha kuitumia kwa nikapoteza account.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sababu umejipanga vizuri.
Sasa hivi nimejipanga.
Nje ya Instagram ambao ndio uko kwa kiasi kikubwa, mitandao gani mingine ya kijamii ambayo unaitumia mingine ambayo una relate na kazi unaoifanya?
Mm. Natumia Instagram tu.
Umejipanga vipi? Unafahamu nishaongea hiyo, nishakuambia mtazamo wangu kuwa na social media moja, kwamba disadvantage kwamba inaweza katokea tu kwamba siku hiyo mfano kwa bahati mbaya umeamka umelike au umeweka comment sehemu au umefanya nini, unashangaa Instagram umekupiga bani.
Mm. Ah, naelewa. Mm. Ah, itatokea jamani.
Haitatokea haya. Kwa sababu gani nazungumza? Kwa sababu YouTube kuna mtu aliripoti nani YouTube yangu video ni kwamba ni how to fill green card lottery form.
Mm.
Information za kwangu, picha ni ya kwangu. Kwa hiyo sijatumia information za mtu angesema bwana ametumia information zangu.
Mm.
Mtu ameripoti kwamba ile video inachochea violence.
Mm.
YouTube walinibani wiki nzima. Na mpaka sasa hivi nimefikisha, japokuwa nimeshafikisha zaidi ya 100,000 subscribers, almost 140,000, hakuwahi kunitumia ile plaque yangu ile 100,000. Waliambia subiri miezi 6, baada ya miezi 2 subiri miezi 6 mingine.
Mm.
Unaona, ndio unashangaa hapa aje? Na sikuwa na kosa, na niliappeal wakasema huna kosa kitu, basi ondoeni mtumie hivyo vile. Hawajafanya. Kwa ndio maana kwamba aje, sometimes unaweza wewe usifanye kosa, ila kuna kamati ya roho mbaya. Kwa kuwa na backup nyingine not bad.
Mhm.
Kwenye social media nyingine
Sawa, nitakuwa na social media nyingine. Nataka kuanza kutumia TikTok na YouTube. Nitaanza hivi karibuni.
tunakusubiri kwenye YouTube huko, ndio uwanja wetu huo.
Yeah. Sawa.
Tatizo nyinyi watu ambao mnafanya hizi content za kwenu, mnataka hata mkija kwenye YouTube mtakuwa perfect hivyo hivyo. YouTube hamna sijui video zina arrange vipi, sijui ya huko ni kudondosha video tu sisi.
Kweli eh?
Sasa tuangalie mambo ya nani? Ah, sisi ni kudondosha video.
Sawa sawa basi.
Ya kwa kikubwa ni kukiingia kule ni kudondosha video nyingi. Hicho ndio kitu cha.
Mm.
Na uzuri kwamba siku hizi ni kwamba yani hata wewe mwenyewe hizo video unazopost kwenye Instagram unaweza kupeleka kwenye YouTube. Maana sasa una hizo YouTube Shorts ambazo ndio Instagram Reels.
Mm.
Na ndio yani kwamba ni video ambazo ni portrait alafu ni shorter 1 minute kwenye YouTube.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kusema zile zile unazihamishia kwenye upande wa nini? Upande wa YouTube vile vile unago. Kwa kuna watu ambao wana videos ambazo hizi ni nyingi ambazo ni horizontal ambazo tumeza common YouTube, alafu kuna hizi video ambazo ni za dakika moja moja ambayo mtu channel yake nzima ni shorts, yani ni ile pale. Kwa hiyo you can start that way na unaweza ka grow vile vile just in case.
Yes.
Yeah. Aha. Sasa kwa upande wa content kama namna hiyo hapo, ni challenge gani ambayo unakutana nayo kubwa katika kuandaa content zako?
Challenge sijakutana nayo kwa kweli. Katika kuandaa content sijakutana nayo challenge.
Mafanikio.
Mafanikio yapo. Yeah.
Kuachilia hela, mengine.
Kuachilia hela,
Yeah. Kupata hela.
kuachilia kupata hela.
Yeah.
Mafanikio si ndio unaona hivyo unapata watu followers ambao pia wanapenda kile unachofanya, yani unatengeneza community ya watu ambao wanapenda kusafiri. Hivyo.
Okay.
Hicho ndo naona ni mafanikio kwa sababu ninapenda watu wengi wasafiri, wapende kusafiri hasa Watanzania. Kwa sababu Watanzania wengi hawapendi kusafiri.
Okay.
Yeah.
Na safari ya Ulaya ulikaa siku ngapi ulivyoenda Ulaya? Unatembea nchi ngapi?
Nilikaa siku 11.
Eh.
Nilitembea tu Ufaransa, sikuenda nchi nyingine tena ya Europe kwa sababu nilikuwa nimeenda kwenye mkutano.
Eh. Okay.
Sikupata nafasi ya kutembea sana.
Kwa ni Paris tu ulikuwa ulienda mji mwingine wa Ufaransa?
Nilikuwa Paris alafu nikaenda Marseille.
Okay.
Yeah.
Unajua Kifaransa?
Hapana.
Kwa ulisurvive vipi kwa Kiingereza?
Hivyo hivyo nilistruggle.
Kama bonjour unaona za kizushi hizo hizo.
Yaani hivyo hivyo lakini nilifika.
Okay.
Yeah.
Na upande wa watu ambao wafahamu, yani Ufaransa ukipata visa unapewa Schengen, ambao ni nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya.
Yes. Yeah.
Visa ni ya multiple entry, ulikuwa ni single entry, yani ukienda ni mara moja, ukirudi ime expire, au ni kwamba inakuwa kama ni ya mwaka mmoja au ni ya miezi
Ilikuwa ni ya single entry.
single entry.
Yeah. Kwa sababu ulikuwa ni mkutano specific wa tarehe na tarehe.
Okay.
Yeah.
Kwa ukitaka kurudi tena inabidi ugonge visa mpya.
Nikitaka kurudi tena nitagonga visa. Nitaenda.
Lakini advantage ni kwamba ukishagonga ule muhuri wa Umoja wa Ulaya inakusaidia kwamba kwa safari nyingine zinazokuja, maana umeaminika, umeenda na umerudi.
Yeah. Yeah. Yes, hauwezi umerudi haujazidisha siku.
Na hilo ni kitu ambacho tumekuwa tunawashauri watu wengi kwamba Kutafuta mikutano na nini. Kwa kuna mtu mwingine anasema mimi timu yangu ni Uingereza, alafu anapata isha kwenda Portugal, hataki kwenda, anasubiria Uingereza.
Hapana.
Nenda kwanza, safari moja uanzisha nyingine, huwezi jua unakutana na nani kule katika mazingira hayo hapo.
Yeah. Yeah, kabisa. Huwezi jua utakutana na nani huko, kwa sababu kama mimi nimekutana na watu ambao hata sikutarajia kwamba nitakutana nao. Yeah.
Na unajenga new connection ya watu ambao ulikuwa hauna katika social media yako, yani katika ile kwenye phone book yako umekariri majina tu ya unakuwa na watu ambao ni watu wapya sehemu nchi tofauti katika mazingira hayo hapo.
Unaongeza nani? Unaongeza networking. Yeah. Yes.
Okay.